Mamia ya mashabiki wa soka mjini Tabora jana walijitokeza kwa wingi kuilaki timu yao ilipowasili kutoka Dar es Salaam, ambako Alhamisi iliibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya mabingwa watetezi Yanga katika mchezo wa ligi kuu uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Taarifa ya Juma Kapipi inaeleza zaidi.
Tabora. Mitaa kadhaa ilifungwa kwa muda na baadhi ya barabara zikashindwa kutumiwa na wapita njia wengine, ili mradi tu kupisha misafara ya mashabiki wa nyuki wa Tabora. Mambo mengi yalivutia katika msafara huo uliojumuisha vyombo vya usafiri, wenye baiskeli, wenye pikipiki, wenye bajaji, magari madogo na hata mabasi pia, ili mradi tu kila shabiki kuonesha furaha yake. Mziki wa singeli ukapigwa barabarani, kila mmoja akitikisa viungo vyake vya mwili, ili mradi tu jambo limechangamka mno. Lakini sababu kubwa ni zile bao 3-1. Baada ya mzunguko mkubwa, hatimaye kituo cha msafara huu ni kwenye sanamu ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Wachezaji wa Tabora United wakashuka kwenye basi lao kusalimiana na baadhi ya viongozi wa serikali ya mkoa wa Tabora pamoja na wananchi pia. Hapa tena shangwe likawa kama kawa.
Munganga alipiga goli la tatu. Huyu bwana ni MVP mwenye profile kubwa sana.
Watu wa Tabora wameahidi kwamba kuanzia sasa na kuendelea, timu ikicheza uwanja wetu hakuna atakayebaki nyumbani, wote tutajaa uwanjani kwa kazi kubwa walioifanya.
Baadhi ya wazee waliojitokeza kushiriki mapokezi hayo, ujumbe ukawa ni huu.
Ni pongezi za dhati kabisa kwa wachezaji wetu kwa jitihada walizozifanya kuhakikisha kwamba Yanga wanaitandika goli 3-0. Na hiyo ndio salamu za Tabora. Tabora tulikuwa tuna utaratibu huo kwa wakati ule, tulikuwa na timu ya Milambo. Ilikuwa timu yoyote ikija hapa lazima ifungwe na tukitoka lazima tushinde. Tukifungwa ni draw. Kwa hiyo nawaombeni kuanzia sasa sisi wazee wa Tabora tuko pamoja na nyinyi wakati wowote, muda wowote, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri popote inapokwenda.
Kama hilo halitoshi, basi ujumbe mwingine ni huu kutoka chama cha soka mkoa wa Tabora, Tarefa.
Naomba tuungane kwenye matokeo yote. Leo kuna ambao wamefungwa, wameumia, lakini wale wengine tena wakifungwa, wakiumia, na sisi wengine tuendelee kushughulikia hivi hivi. Kwa hiyo tusigawanyike baada ya tukio hili, tuendelee kuwapa sapoti wachezaji wetu, benchi la ufundi, kwa kuja viwanjani kuhakikisha tunafanya vizuri.
Hatutabweteka na ushindi huu ambao tumeupata. Hii itakuwa ni chachu kwetu kuhakikisha kwamba tunafanya maandalizi ya timu ili kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri kwenye michezo ijayo. Hapa tunajiandaa kwa ajili ya kuipeleka timu kambini siku chache zijazo Shinyanga, ili tumpe nafasi nzuri mwalimu ya kuendelea na programu zake za mazoezi kwa ajili ya maendelezo, kwa ajili ya maandalizi kwenye mechi zinazofuata.
Serikali ya mkoa wa Tabora imeguswa vilivyo na ushindi wa Tabora United dhidi ya Yanga. Inasema kuipiga bao 3 timu kubwa kama Yanga, tena ni timu ya kimataifa, si jambo la lele mama. Kuna haja ya kufanya makubwa kwa nyuki wa Tabora.
Sisi mkoa pamoja na wadau tulikuwa tumewaahidi kuwapa zawadi ya shilingi milioni 20. Maelekezo ni kwamba zawadi hiyo itatolewa siku ya Jumatano.
Jumatano imetangazwa rasmi kuwa ni siku kubwa nyingine ya wanamboka Manyema. Watakula ubwabwa na nyama kwenye dimba la Ali Hassan Mwinyi.
Katika siku hiyo tutafanya sherehe kubwa, na tayari tumeshapata wadau wameshatupa mchele. Tumeshapata magunia sio chini ya 10.
E bwana, siku zote wanamboka Manyema hawana jambo dogo hata kidogo. Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.